Shughuli zao kupitia huduma hizi. Hapa tunazialika kuja kule kwa sababu tunajua kwamba kati ya benki, makampuni na mwananchi shughuli inakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikifika kule nafikiri tutapata mawasiliano, nitaenda kukutana kama tulivyosema na wale wote wanaohusika na uchimbaji, wale wanaohusika na kilimo cha mazao mbalimbali, wale wanaohusika na ujenzi, wale wanaohusika na usafirishaji na wafanyabiashara wengine, ili tujiandae, tupate siku, tupate kama katimu kadogo katakapokuja chini ya usimamizi wa ofisi yangu, tuweze kufanya maandalizi ya maonyesho makubwa ambayo kwa kweli sio tu yatakaribisha watu wa Simiyu, lakini hata na mikoa jirani kama mikoa ya Shinyanga, Mara na Mwanza nao waje. Sio kazi yetu kwenda Mwanza kila siku, nao Mwanza wafanye nini? Waje Simiyu, ili wote tuweze kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunafanya. Lakini nashukuru, niseme la mwisho kabisa, haya yote ambayo tunayaona, haya yote tunayoyaona, ndugu zangu, nataka kuwaambieni kwamba haya yanaweza kufanyika kama nchi yetu ina amani. Nje ya amani haya hapa yasingeweza kufanyika. Sina uhakika kama hapa maandalizi haya hapa yangekuwepo tarehe 20, tarehe 30, sijui kama kuna mtu angeonekana hapa. Kama ingekuwepo tarehe 31, kama ingekuwepo tarehe 1. Kwanza tushukuru sana serikali yetu, tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuwashukuru viongozi wote, makamu wa rais, na tumshukuru waziri mkuu pamoja na viongozi wengine wote kwa kazi nzuri iliyofanywa ya kuhakikisha kwamba zile vurugu vurugu zilizojitokeza baada ya uchaguzi zimeweza kudhibitika. Na nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba, kuwasihi wananchi kwamba tujue hali yaliyopita, kwa hakika sisi tusingependa yarudi tena. Njia pamoja na viongozi wake kwamba namna gani ambavyo tunaweza kushughulikia masuala yetu ili nchi yetu itekeleze mambo yote, nchi yetu itekeleze demokrasia, nchi yetu izingatie katiba, lakini katika misingi ya amani. Tunasema kuteleza sio kufanya nini? Sio kuanguka. Kama kuna mahali ambapo pengine palitokea tukateleza, lakini hatukuanguka, lakini tunachokitaka tusifanye nini? Tusiteleze tena. Naamini Mheshimiwa Rais jambo hilo analifahamu, na viongozi wetu wote, tuombe na viongozi wa dini na wengine wote, tuliombee taifa letu ili mambo haya yaweze kuendelea. Jamani, hebu angalieni mambo haya yalivyokuwa mazuri. Watu wamekuja huku, kuna nguo zinaonyeshwa, kuna vinywaji, kuna magari, kuna nini, watu wanatembea. Lakini kama hali ingekuwa kama ilivyokuwa siku chache zilizopita, hili jambo lisingefanya nini? Lisingefanyika. Kwa hiyo tushukuru sana.